Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ala sahabatihi khullas muntajabina ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekutana tena leo hapa katika kulizungumza tukio la mubahala. Tukio la mubahala ambalo nalo pia ni katika kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ubora na fadhila na heshima ya Ahlal Baiti alayhimus salatu wassalam. Na pia hii siku hii ya mubahala ambayo ni tarehe 24 ya mfungo tatu lilipotokea jambo kama hili katika mwaka wa 10 Hijiria kule Madina, tunaweza tukasema kwamba ni ayatun min ayatillah, ni ayatun min ayatillah, wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Hizi zote ni katika ishara za Mwenyezi Mungu na alama za Mwenyezi Mungu na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia Waislamu, hii siku ya mubahala mwezi 24 ambao ndio leo ya mfungo tatu Dhulhijja, kwa Waislamu ni siku kuu, ni Idi, kama Idi ya mfungo mosi, Idi la mfungo tatu, Idi ya siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Ijumaa pia ni Idi, siku ya Ghadiri pia ni Idi, na hii pia nayo leo ni siku kuu, ni Idi. Tutakuja kuieleza kwa nini leo ni Idi kutokana na haya maelezo ambayo tutayatoa kutokana na aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza twende moja kwa moja katika Qur'ani, ka Suratu Ali Imran, Suratu Ali Imran, Suratu Ali Imran sura ya 3 katika aya ya 59 mpaka aya ya 60 na aya ya 61. Hapa tutaweza kupata mwanga wa kutuelezea kwa upana sana, kwa bayana iliyokuwa mzuri juu ya jambo hili la mubahala ambalo ni moja katika ayati llahi al-uthma, ni moja katika utendakazi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alama zake na aya zake na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Ali Imran aya 59, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hakika mfano wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mfano wa Adamu baba yetu alayhi salatu wassalam. Alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, akamwambia kuwa, na mambo yake Mwenyezi Mungu anakwenda hivyo, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na ndivyo alivyoumbwa Adam na alivyoumbwa Isa, na kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa maneno hayo kun fayakun. Hakuna process ndefu. Haya mambo ya process ndefu ni mambo yetu sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu, inna Allah ala kulli shay'in qadir, huwal qadiru almuqtadiru alqadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Alhaqu min rabbika, aya ya 60, sura hiyo hiyo Ali Imran sura ya 3. Alhaqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia au anamwambia Bwana Mtume kwamba ndiyo haki inayotoka kwa Mola wako, basi usiwe miongoni mwa wenye kutilia shaka. Yeye Mtume asiwe na shaka juu ya jambo lolote ambalo analetewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu muuminina hatutakiwi kuwa na shaka wala kuuliza uliza. La tasalu an ashyaa in tubda lakum tasuukum, tusiwe na shaka ha? Basi usiwe miongoni mwa wenye kutia shaka. Kisha Mwenyezi Mungu katika aya 61 Mwenyezi Mungu anasema faman hajaka fihi min ba'di ma jaaka minal ilmi faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'ala la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Na atakaye bishana na wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaambiwa na Mwenyezi Mungu katika hili la Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam, baada ya ujuzi na ufunuo uliokujia, basi waambie hao wanaobishana na wewe wa aina yoyote, wa nembo yoyote, wa rangi yoyote, ya kabila yoyote, wa taifa lolote, wa dini yoyote, wa dhehebu lolote, basi waambie njooni hapa tuwaite watoto wetu na watoto wenu, na wanawake wetu na wanawake wenu, na nafsi zetu na nafsi zenu, kisha tuombe kwa unyenyekevu na tuweke laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie wenye kusema uongo kati yetu, yani kati ya yeye Bwana Mtume na wale wanaobishana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno hayo Mwenyezi Mungu, hayo ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, si maneno yangu. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kitaka kubishana na Bwana Mtume, basi Mtume anakwambia, ameambiwa na Mwenyezi Mungu afike pale yeye na watoto wake na wanawake wake na yeye na wale ambao kwamba ni nafsi yake. Haya, tuangalie tafsiri inasemaje. Tuko nayo hapa tafsiri Qur'ani inayobainisha tarjuma na tafsiri Kiarabu na Kiswahili ya shekhe wetu Shekhe Ali Juma Omar Mayunga, mwanachuoni mkubwa sana hapa kwetu Tanzania, katika chapa ya mwaka 2002, chapa yake ya kwanza ya Qur'ani iliyobainishwa hii katika kurasa wa 154. Anasemaje shekhe wetu juu ya jambo hili? Maana sisi ni wanafunzi tu, sisi ni wanafunzi, turudi kwa maulama, turudi kwa wanazuoni, turudi kwa wale ambao ni ulil albabi, turudi katika wale ambao kwamba wao ni maulama walosoma wakabobea, na mmoja wao ni Shekhe Ali Juma Omar Mayunga hafidhahullah, nafa'ana Allah taala biwujudihi wa biulumihi wa binafahatihi. Anatuelezea nini katika ukurasa wa 154 wa tafsiri ya Qur'ani inayobainisha tarjuma na tafsiri Kiarabu na kwa Kiswahili. Mubahala tarehe 24 mfungo 3 mwaka wa 10 Hijiria, ujumbe wa manaswara kutoka Najirani uliongozwa na makasisi wao wakuu watatu. Wa kwanza alikiitwa Ahtam, na wa pili alikiitwa Al-Aqib, na watatu katika hao makasisi alikiitwa Asayid, makardinali. Walikutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa majadiliano juu ya Nabii Allah Isa, kwa kuwa Nabii Isa alizaliwa bila ya baba. Manaswara wamedhani kuwa baba yake ni Mwenyezi Mungu, Na Mtume akawasomea aya, hakika mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Nabii Allah Adam, aliumbwa kwa udongo, kisha akamwambia kuwa na akawa, kama tulivyosoma katika aya 59. Manaswara wakaendelea kushikilia itikadi yao na hoja yao hiyo hiyo kwamba Isa baba yake ni Mungu. Ndipo Mtume akaamrishwa na Mwenyezi Mungu katika aya hii ya kuwataka wafanye maombi ili laana ya Mwenyezi Mungu imshukie wenye kusema uongo. Laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie wenye kusema uongo kati ya makundi mawili, kati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam timu A, na kati na upande wa pili timu B ni Manaswara. Kati yao nani muongo? Muongo ashushiwe laana, na ndio adhabu. Hata mimi na wewe hapa tukisema uongo ujue adhabu yetu ni laana. Hata mimi na wewe hapa tukisema uongo wowote katika dini, katika ibada, katika dini, katika Uislamu, katika muamalati, katika jambo lolote, ujue kwamba adhabu yetu tunapata laana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa. Usione kwamba kusema uongo ni kama kunywa maji. Uongo ni dhambi kubwa kubwa sana, kusema uongo sana, na adhabu yake ni laana ya Mwenyezi Mungu. Manaswara wakashauriana na viongozi wao jambo hili. Akajibu askofu wao mkubwa Sayyid akawaambia, enyi manaswara wenzangu, mimi naziona nyuso hizi kundi la Mtume kama zitamuomba Mwenyezi Mungu auondoe mlima huu kutoka mahala pake, wallahi atauondoa Mwenyezi Mungu. Msiapizane naye ndugu zangu manaswara, mtaangamia na hatabaki mnaswara yeyote hapa duniani mpaka siku ya Kiyama, kama nyinyi mtaapizana na huyu Muhammad na kundi lake. Ule mkubwa wao akasema hivyo. Naye Askofu Ahtam akawaambia, niacheni nikamuulize Muhammad. Alipomkabili Mtume akamuuliza, ewe Abalqasimu, jina katika majina ya Bwana Mtume, unatoka na kundi nani? Unatoka na kina nani kwa ajili ya maapizano haya baina sisi na wewe? Mtume akajibu, ninaapizana nanyi nikiwa na watu bora hapa duniani na watukufu mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni hawa hapa. Akawaonyesha kwa kidole chake, nimekuja mimi na hawa hapa. Na hapo alikuwa yuko Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, Sayyidata Fatima Zahra al-Batuli az-Zahra, Fatima alayha salam radhiyallahu anha, na Al-Hasan radhiyallahu anhu, na Al-Husaini radhiyallahu anhu, na yeye mwenyewe Mtume. Alipoulizwa Askofu Al-Aqib ambaye ndiye mwenyekiti wa ujumbe huo, akawaambia, enyi ndugu zangu Manaswara, wallahi nyinyi mnajua kuwa Muhammad huyu ni nabii aliyeletwa na amekuja na ushahidi ulio wazi kabisa juu ya jambo, ila huyu Isa wallahi hakuna watu walioapizana na nabii wakasalimika. Hakuna. Huyu bwana akawaambia hakuna mtu yoyote ambaye atashindana na nabii akapata salama yule mtu, kwamba mnajua kwamba Mtume Muhammad ni nabii aliyeletwa na amekuja na ushahidi ulio wazi juu ya jambo la huyu Isa kwamba si mwana wa Mungu. Wallahi hakuna watu walioapizana na nabii yoyote wakasalimika katika ulimwengu huu. Kama mtaapizana naye mtaangamia, ndugu zangu, tuondokeni. Mtume katika kupanga kikosi chake cha mjadala na maapizano baina yeye na hao watu wa kutoka Najran, Manaswara, Mwenyezi Mungu alipomwagiza Tuwaite watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Hasan na Husaini, na wanawake wetu Mtume akamuita Fatima, na nafsi zetu Mtume akaja au akamuita Ali bin Abi Talib alayhi salam, karamallahu wajahu radhiyallahu anhu. Kisha Mtume akasema, Mola, hawa ndio watu wangu. Maneno haya utayapata wapi? Utayapata katika tafsiri ya Qurtubi juzuu ya 4 ukurasa 104, tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya kwanza ukurasa 379, tafsiri ya Khazin juzuu ya kwanza ukurasa 359 mpaka 360, Albiharul Mahir, Albiharul Muhit, Albiharul Muhit juzuu ya 3 ukurasa 189, Albahrul Muhit, Albahrul Muhit, Albahrul Muhit juzuu ya 3 ukurasa 189, Fath al-Qadir juzuu ya kwanza ukurasa 525, Tafsirul Maraghi juzuu ya 3 ukurasa 175, Tafsirul Kabir juzuu ya 8 ukurasa 399, Zadul Masir juzuu ya kwanza ukurasa 399, Ruhul Maani juzuu ya 3 ukurasa 301. Mabwana wale Wakristo wale au manaswara wale wakaogopa kuwapizana na Mtume, na badala yake wakaomba sulhu, amani, kwa kutoa dirham 40,000 kila mwaka kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili waweze kukaa chini ya utawala wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna hadha, kisha Mwenyezi Mungu anamaliza maneno yake akasema, inna hadha lahuwal qasasul haq wama min ilahin illa Allahu wa inna Allaha lahuwal azizul hakim. Hakika hii ndiyo habari ya kweli, wala hakuna abudiwaye ila ni Mwenyezi Mungu tu kwa haki, na hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Fa in tawallau fa inna Allaha alimun bil mufsidin, na kama wakikataa huu ukweli alokuja nao Mwenyezi Mungu kwako wewe Bwana Mtume, ukawaelezea bado tu wao wakakataa, na kama wakikataa, fa in tawallau fa inna Allaha alimun bil mufsidin, hakika Mwenyezi Mungu anawajua waharibifu katika viumbe vyake hapa duniani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair. Shukran jazilan, shukran jazilan, shukran jazilan. Msikose kutufuatilia katika darasa zetu za Muharram. Katika darasa zetu za Muharram. Leo ni mwezi 24 ya mfungo tatu. Baada ya siku 5 tu au 3 tunaingia katika mwezi mtukufu wa Muharram, ambapo tutakuwa na mfululizo wa darasa na mawaidha na mafundisho ya kutuelezea juu ya umuhimu wa kusimama na kuomboleza na kukieleza kisa cha matukio yaliyotokea Karbala ya Alimamu Hussein alayhi salatu wassalam. Karibuni sana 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 sana. Barakallahu fikum, shukran, jazakumullahu khairan, ahsantum.